Na baadhi ya kampuni za kibinafsi zinazotoa huduma ya upakiaji bidhaa mbalimbali kutoka mataifa ya kigeni zimewasilisha ombi la kutaka kujumuishwa kwenye soko la hisa la Nairobi. Na kulingana na kampuni hizo, ombi hilo linalenga kuimarisha soko la hisa nchini na hata kuleta mtazamo mpya wa upakiaji wa bidhaa zinazotoka na kuingia nchini. Kampuni ya hivi punde kutaka kujumuishwa kwenye soko la hisa ni ile ya Sri Krishna Overseas ambayo imetajwa kuwa mshirika mkuu wa kuleta uhusiano wa karibu kibiashara kati ya taifa la Kenya na India kwa lengo la kuinua uchumi wa mataifa haya mawili.
Time. Moving ahead, I'd like to now invite, started as a humble venture, has grown into a formidable force in Kenya's business sector. And today, Sri Krishna Overseas Limited takes a bold step forward towards being listed on the NSE.
Many people come on the board in the stock exchange. The country will be benefited, more employment, country GDP obviously will grow.
The move to list on the NSE is not just about SKL's growth, but also about strengthening our economy as a country, creating new avenues for investment and enhancing Kenya's position as a hub for innovation and industry leadership in the region.